Chukua Biblia yako, Zaburi ile ya 91, tutakwenda kuisoma pale. Tutakwenda kuisoma pale Zaburi ile ya 91, tunataka tuende tukaiangalie pale. Zaburi 91.
Amen. Nitasoma.
Tumeisoma mara nyingi na naamini kwamba tutaendelea tena kuisoma na tena tunapomalizia katika ombi hili, basi Mungu ataendelea kujifunua zaidi. Tumekaa muda mrefu katika sura hii na tunaamini kwamba basi Mungu ataendelea kuonekana katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Tusome pale.
Amina. Nitasoma Zaburi ya 91 mstari wa kwanza. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini. Maana yeye atatuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kwa manyoya yake atatufunika, chini ya mbawa zake atatupa kimbilio.
Inatosha.
Amen.
Kama nasoma tutasoma mpaka mstari wa 16. Kumbukumbu ya Torati 32. Kumbukumbu ya Torati 32 mstari wa 9, Methali 18 mstari wa 10. Tusomee pale. Hiyo Zaburi tutakuwa tunasoma mstari moja moja pale, tutaendelea pale
Kumbukumbu la Torati sura ya 9. Maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi wake.
mpaka 11.
Alimkuta katika nchi ya ukame na katika jangwa tupu litishalo. Alimzunguka akamtunza, akamhifadhi kama mboni ya jicho. Mfano wa tai ataharakishaye kiota chake na kupapata katika juu ya makinda yake. Alikunjua mbawa zake, akawatoa, akawachukua juu ya mbawa zake.
Amen. Methali 18 18:10.
Jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki hukimbilia akawa salama.
Ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Ulinzi wa Mungu katika maisha yako. Hicho tunataka kwenda kuzungumzia mahali hapa. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunaomba uwe pamoja nasi, tunakuhitaji ukutane na mahitaji yetu, lakini tunaomba ushirika wako na sisi. Pia tunaomba Mungu utuinue viwango vya kiroho, lakini tunaomba utuponye majeraha na kila vifungo tunavyofungwa katika ulimwengu wa roho kwa kuonewa au kwa kuto kuonewa katika mazingira yote. Baba, achilia upako na uponyaji wa kila eneo na ushindi kila eneo. Tuone mkono wako na uwezo na nguvu zako ukituhudumia na kutugusa kwa upya tena. Ponya neno lako, libariki na utuguse na utufunike kupitia mkono wako hodari. Nijiweka chini ya upako na mamlaka na nguvu zako kwenda kunena. Chia neno la unabii na upako na ufunuo wa Roho Bwana. Chia neno kinabii kwa mmoja mmoja, nguvu kwa ajili ya mtu mmoja mmoja, sawa sawa na mahitaji yake, na Mungu aliyefungwa akapata kuachiliwa kwa nguvu ya neno hili. Neno lako Mungu ni kuu sana na uwezo sana, ni kali kupita upanga wao wote kuwili. Sante Baba kwa sababu naenda kutuhudumia. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Sema amen. Sema amen. Hebu mshangilie Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Anazungumzia habari ya Zaburi hii. Mungu anatangaza habari za ulinzi wake. Mungu anatangaza habari ya ulinzi wa aliye mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake. Mwenye atasema, Bwana ndiyo kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye tumaini. Maana yeye atakuokoa na mitego wa mwindaji. Hii Zaburi inazungumzia habari ya ulinzi. Habari za ulinzi ndio Zaburi ambayo inaongea habari za ulinzi kwa sehemu moja, kwa mpangilio na kwa utulivu, na ambayo inaonyesha ulinzi wa kila Maeneo yote ya kiafya, kiuchumi, kiulinzi na vita na mapambano yote inaendelea kuanzia hapa. Tumeichagua hii tusaidie katika mwaka mzima. Hapa nazungumzia kwamba Mungu atatulinda. Mungu aketie mahali pa juu, yaani aliketie mahali pa siri, aliye juu, tukaa katikati ya uvuli wake Mwenyezi. Ninasema ndiye kimbilio langu. Zungumzia habari hapa kwamba yeye anayeketi mahali pa juu, huyo atakulinda na kukutunza, atakufunika, atakutetea kila kona na maeneo yote, wakati mambo yako yote umeyaweka mbele za Bwana, umeyakabidhi mbele za Bwana, hayo yote ndipo Bwana atakwenda kuweza kutunza. Lakini watu ambao Mungu anawalinda, watu ambao wamemkimbilia yeye, watu ambaye wamemkimbilia yeye, watu ambao wanamtumaini. Ndio maana hapa Zaburi anasema atakaa katika uvuli. Lakini mstari wa pili anasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu. Kwa nini Mungu anaenda kulinda mtu huyu? Anaenda kumlinda mtu huyu kwa sababu amechagua wakati wa shida, wakati wa tabu, wakati wa mahangaiko, atamkimbilia yeye, atamwelekea yeye na kumkimbilia yeye, sio kutimua mbio za miguu, ni bali kwenda mbele za Bwana kwa maombi na kumkabidhi kila haja ya hitaji lake, kila mahitaji yake, kila shida zake anazikabidhi mbele zake Bwana, kwamba Bwana awe msimamizi, awe mlinzi, akawe mtunzaji katika kila hatua atakayofanya. Ndivyo ilivyo watu wa Mungu ambao wanamtegemea Bwana katika kila nyakati. Tunapokuwa tunaendelea kuishi, tunachukua hatua hii kutaja kila mambo ambayo tunakwenda kuyafanya mwaka huu, mipango yetu ya mwaka huu, maeneo tutakayopita, ratiba zetu zote na kila namna mbalimbali tunazipeleka mbele zake. Wakati unaomba kama hivi tuko ni maombi, ndipo Mungu anafanya aanze kukufanya kwamba aweze kuwa kimbilio lako na ngome yako, ndipo akusaidie mahali ambapo palikuwa paharibike, pasiharibike, pakatengenezwe. Mahali ambapo hapakuwa salama, pakawe salama. Mahali ambapo ungeshindwa, unakwenda kushinda kwa jina la Yesu. Mahali ambapo ungedumbukia kwenye mashimo, anaenda kukunyakua na kukuvusha salama.
Amen. Amen.
Huo ndio ulinzi wa Bwana, na ulinzi wa Bwana ni ulinzi ambao uko juu ya viwango vyote na hatua zote.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ulinzi huu unakwenda kwa watu ambao wamejitoa kwake, wamejikabidhi kwake. Sio analinda kila mtu, sio analinda kila hatua, analinda kwa ambaye amejitolesha kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hapa anaonyesha juu ya ulinzi kwamba Mungu aketia mahali pa juu pa siri, mwenye uweza yule mkuu sana aketia mahali pa siri pake aliye juu, atakaa katika uvuli wake. Pale anaposema Mwenyezi, anapotangaza Mwenyezi, maana yake huyu Mungu ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye uweza. Mwenyezi ni Mungu ambaye ana uweza kupita uweza wowote duniani, ana nguvu kupita nguvu zote duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Ana ukuu kuliko shida zako, ana uweza kuliko matatizo yote ya dunia. Huyo ndio umemkimbilia, na ndio anasema Mwenyezi, manake anaweza, ametawala vyote, anamiliki vyote, ana uweza wote, ana nguvu zote. Kwa hiyo matatizo yako yako chini yake, uliowapeleka kwake. Kwa hiyo utakuwa salama kuipeleka kwake kwa sababu ya nguvu ulizojipeleka kwake. Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Lakini anasema atategua na mitego pia pale. Ina maana anazungumzia uweza wa kupigana dhidi ya adui yoyote, uweza wa kuharibu silaha za giza, uweza wa kuharibu yule anayeharibu, uweza wa kuharibu chochote kinachoharibu, uweza
Uwezo wa kupigana wakati wa vita, uwezo wa kushinda wakati wa vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anakuhakikishia uwepo wake katika maisha yake. Unapoendelea kuwa pamoja naye, anakuhakikishia uwepo wake. Mungu anakuwa pamoja na watu ambao wamemkimbilia, basi katika uwepo ule Mungu anakuwepo pamoja na wewe nyakati zote. Mwana maombi yoyote, Mungu yuko pamoja naye, Mungu anatembea pamoja naye, yuko katika uwepo. Kwa hiyo Mungu atakuwepo mahali pale akitenda kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ni kwamba kwa sababu yuko zaidi juu ya hatari zozote, yuko tayari zaidi ya hatari zozote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika mstari ukiendelea pale mstari wa pili anazungumzia tena kwamba na mstari wa pili pale, mstari wa pili nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumaini, naye ataniokoa na ile mitego. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anaposema atatulinda na matatizo yote na mabaya yote na uharibifu mbalimbali, anamaanisha kwamba sio kwamba matatizo hayapo wala vita hautapata matatizo, lakini Mungu hataruhusu matatizo yote yakupate bila ruhusa yake. Labda imetokea kwa ruhusa yake, kama kwa Ayubu, hataruhusu matatizo yote yakupate bila kuwa na ruhusa na bila kuwa na ruhusa yake. Kama amekupata labda hiyo kwa ruhusa yake, ameruhusu kwa sababu ya uzembe, ulegevu, kwa sababu mbalimbali anakujua, kwa sababu anajua una uwezo utalivunja hilo tatizo, anajua atakuchomoa, anajua hatakuacha, anajua utapambana, utashinda, lakini hataruhusu uweze kwenda kushindwa, hataruhusu hayo mabaya yaweze kuweza kukupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukisoma mstari wa 7 pale anazungumzia kitu hicho hicho. Anazungumzia habari ya kitu hicho kwamba atakulinda na kupigania na kutetea na wala baya haitakupata. Maanisha kwamba bila ruhusa wake, mpaka kwa ruhusa wake mengine kama imekupata basi imekuwa, lakini mabaya yote yanasema kwamba hayataweza kukupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi 91 mstari wa 3 pale, mstari wa 3, mstari wa 3. Unaweza kunisomea pale, tuanze tusonge mbele kidogo.
Tasoma. Maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yeye atakuokoa katika mtego wa adui. Manake nini hapa? Mungu anakwenda kushughulika katika maisha yako katika mwaka huu mzima. Mungu anakwenda kututoa kwenye hatari yoyote, hata kama utaingia kwenye hatari yoyote, na kama umeingia kwenye hatari yoyote, tarajia Mungu anakwenda kukutoa kwenye hatari yote. Naenda kukutoa katika mtego wote wa adui ambao ameuweka katikati ya maisha yako.
Amina.
Mungu anakwenda kukutoa na kukuweka huru katika mtego huo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hiyo mitego unaifahamu mitego? Mitego ni kitu ambacho kimefichwa, haujakiona, ili unaingia pale alafu unanaswa. Unakuja kujua kwamba nimenaswa, kulikuwa mtego baada ya tukio kutokea. Baada ya kunaswa ndipo unajua kwamba huu ulikuwa mtego. Mtego unawekwa, kama ni mtego unategwa kule polini, basi unakuweka mahali pale, kama unatega nguruwe, kama unatega. Kwa hiyo wakati ule kama wale wamekaa vijijini, mitego iko aina nyingi. Kuna mitego ya kuchimba mashimo, afu baadaye unaweka majani pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweka majani, unachimba pale. Nimeishi sehemu zote, nimeishi maisha ya kijijini sana, polini sana. Nimekaa Singida mle polini sana. Nimekaa mjini sana.
Nimekaa Tukuyu sana kote huko mijini kokote huko nimekaa maeneo yote. Kwa hiyo mtu anidanganye. Tulikuwa na uwezo ukiona nguruwe wanakula mahindi tunachimba pale, unapitia pale. Tunapitia pale. Kuna mitego ya nyani, kuna mitego ya nguruwe, kuna mitego ya digidigi, kuna mitego mpaka ya simba. Kwa unachimba shimo, kisha chimba shimo unaweka majani pale. Au unaweka mtego waya fulani unaikunja hivi unaweka kwenye majani. Digidigi akiingia anaingiza shingo, akiingiza tu ile shingo, akiingia inamkaba. Akipiga kelele zaidi ndio inakaba. Akiruka zaidi ndio inamuua. Afadhali awe ametulia. Kwa hiyo kuna mitego hiyo tulikuwa tunatega. Sasa tulikuwa tunachimba mashimo kwenye nguruwe, hasa nguruwe, nguruwe unaweza kumtegea kwa waya au kumtegea kwa mashimo yale. Kwa hiyo unaweka mahali pale. Unachimba shimo. Na Biblia inasema wamenichimbia mashimo. Wamenitegea mitego, wameniwekea wavu. Unajua kwa sababu ya muda maandiko mengi yanakutia nguvu katika maeneo haya. Inasema wamenitegea mitego, wamenichimbia wavu na vitu mbalimbali vinakuweko vinazungumzwa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Basi ukishatega mitego sasa nguruwe anakuja, anapopita hajui kama kuna shimo. Maana yake mtego hujui, unafikiri salama lakini sio salama. Kama hivi leo wewe kuna mitego mingi mwaka huu, unafikiri tu salama. Kama hivi leo rafiki yako kijana yule unafikiri salama, kumbe kuna mtego anakutegea. Maneno yake na vishawishi mbalimbali, ifanye na kupenda, kumbe na mitego. Unakula naye, unacheka naye, kuna mtego wa kumaliza nguvu zako, kukudhoofisha. Mitego ipo mingi. Lakini tuangalia Bwana anasema nini juu ya mtego. Kwa hiyo nguruwe wanapopita pale wanaingia, wanadumbukia chwa. Alifikia anapita na shangaa na kukuta ghafla hayuko kwenye mtego, amenaswa. Anaingia anashangaa amenaswa tayari. Tunakuja mahali pale tunamkamata, nachinja, pata kitoweo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Hicho ndicho nachoongea Bwana, kwamba atakuokoa na mitego ya mwindaji waliokutegea, waliokuchimbia mashimo uweze kunasa. Atakimbia pale, wewe hujaona, yeye amekuona. Wakati wamechimba mashimo, malaika watakutwaa wakuvusha kwenye shimo la shetani waliokutegea. Watashangaa umevuka ume ng'ambo kwa mkono wa Bwana. Tunaalika uwezo wa Bwana, mitego yote waliokutegea kwa jina la Yesu tunainasua, tunavuka kwa jina la Yesu. Tutatoka salama, tutaenda salama, tutaamka salama, tutarudi salama kwa jina la Yesu. Kwa mwaka wa kubarikiwa na ushindi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Tego hiyo imeendelea. Bwana tume malaika wakanasue sasa. Mungu ndio anasema unayemuomba na kulitia jina la Bwana, maombi yako haya yakamuite Bwana majeshi, akategua mitego yako yote waliokutegea, vitu vyote vimekaa vinanasuliwa kwa jina la Yesu. Na kama umenaswa navyo, na kama umekamatwa navyo, katika jina la Yesu tutakuchomoa kwa jina la Yesu. Napohubiri hapa, nguvu ya Bwana ianze kutembea. Waliofungwa na minyororo na mitego waliochimbiwa, kama uko kwenye mashimo, tutakunyakua, tutakuchomoa, tutakutoa. Toke kwenye shimo waliokuchimbia. Shimo waliokuchimbia hukuliona, lakini Bwana ameliona. Leo unachomolewa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Nasema leo unachomolewa katika jina la Yesu. Bwana anakusaidia, Bwana amepiganie. Tena anakuchomoa kwa haraka, anakuchomoa kwa haraka. Sio anaposema atakunasua, atakuokoa, anakuokoa kwa haraka, yani anakunyakua. Kama ulikuwa unadumbukia tu kwenye shimo refu tu, unakaribia kuruka, anakunyakua kwa kasi. Sio anakutoa kwamba mwanangu nikusaidie, nisikusaidie, nikutoe, nikutoe.
Anafika pale kwa uwepesi wa malaika, uko katikati ya tanuri la moto unawaka.
Ya Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Atakuokoa na mitego, atakuokoa na tauni.
Tauni ni ugonjwa gani? Tauni ni ugonjwa gani? Ni corona. Kuna panya viroboti, si ndio ulikuwa ndio huo? Ule ulikuwa unatoka ugonjwa ulikuwa unatokana na panya, si ndio huo? Ndio huo ulikuwa unaua kwa haraka sana. Kwa unaweza kufanisha na corona na nini? Ulikuwa unaua kwa dakika chache. Ndio maana ameitumia tauni. Ugonjwa ulikuwa unaua haraka kuliko Ebola. Kuliko Ebola. Ulikuwa unaua haraka kuliko ugonjwa ulikuwa unaua kwa haraka kuliko Ebola. Sasa anasema
Atakuokoa na huyo mwindaji na mitego, atakuokoa na tauni na ugonjwa wa uwele lukao usiku na zuhuri. Oh, yale magonjwa yanayoua kwa haraka, watu wanaua kwa haraka, yeye atakuokoa kwa haraka kabla ya mauti katika jina la Yesu. Naomba Bwana akakuokoe kwa haraka. Akakuokoe kwa haraka, akakuponya kwa haraka kabla ya mauti. Mauti itachelewa, yeye amewahi katika jina la Yesu. Hafi mtu kwa magonjwa ya kizembezembe na kipepo hapa. Hakuna mapepo mwaka huu giza yote. Haleluya, haleluya. Piga Bwana makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Anasema magonjwa ya tauni ya gizani,
sio tauni hii.
Tauni ya gizani na uwele ule wa gizani. Unaijua tauni ya gizani? Tauni ya gizani ni magonjwa ambayo yanakuja kama magonjwa yanayoeleweka duniani hapa, yanakuja kama ugonjwa wa ukimwi, yanakuja kama tauni, yanakuja kama kipindupindu, yanakuja kama Ebola, lakini ni yamepitia gizani. Hayo yanakuja kama hiyo, wanapima hospitalini, hayaoni maana ya gizani. Ugonjwa wa tauni, ugonjwa wa tauni wa gizani na uwele ni magonjwa iliyotengenezwa na mapepo, na magonjwa yanayotengenezwa na mapepo hayanaga daktari wala vipimo. Watapima hawataona ugonjwa, maana pepo hawezi kuonekana kwenye vipimo na darubini za kisayansi. Anaonekana kwa vipimo vya Roho Mtakatifu na uweza wa Bwana, ndipo anaweza kuonekana. Kwa hiyo hayo ni mapepo ambayo na magonjwa yanatengenezwa, ambao unafikiri ya kawaida, ambao wanakutupia, ambao hutayaona. Kuna mitego isiyoonekana, kuna magonjwa yasiyoonekana. Anasema atayatupa hayo. Hata anasema kwamba atakuokoa na magonjwa hayo ya gizani yasiyoonekana, atakuponya na magonjwa ya kichawi na mapepo hayo kwa sababu ya maombi. Ona, tangaza katika jina la Yesu Kristo hai, katika mwaka huu magonjwa yote ya kipepo ya gizani Bwana ametangaza kukuokoa. Na kama kuna magonjwa ya kipepo yanakutesa leo, mwisho wao nasema leo yanang'oka. Leo Bwana anatuokoa. Magonjwa yote ya giza hayatatuhusu sisi, yawahusu watu wa gizani. Sisi watu wa nuruni lazima tutembee na uzima, na kama uliingia na udhaifu mahali hapa, pokea uzima na ushindi katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya.
Mungu yuko kazini. Mungu anatenda. Mungu anatenda na Mungu anafanya.
Haleluya.
Yuko kazini sivyo kawaida, na Mungu atakutetea na Mungu atakupigania. Na ndio maana katika Kumbukumbu ya Torati 32 pale anasema alikukuta katika jangwa, akakuchukua, akakutengeneza, alafu akakuchukua akakuficha katika mbawa zake, alafu anasema
akakulinda kama mboni ya jicho lake, kama mboni ya jicho lake, akakulinda na kukuponya. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Kumbukumbu ya Torati 9 pale tumesoma. Unaweza ukanisomea mara moja tukumbushe ule mstari wa maana sana, ule mstari wa muhimu sana. Sitaki tuupite huo. Naomba nisomee mahali pale. Ile Kumbukumbu ya Torati hiyo nisomee pale 30 hiyo nisomee.
Katika jina la Yesu.
Amina. Mstari wa 9, maana sehemu ya Bwana ni watu wake, Yakobo ni kura ya urithi.
Maana msingi wake ni watu wake, watu wawe ni mtu wake. Hebu soma vizuri.
Maana sehemu ya Bwana ni watu wake.
Sehemu ya Bwana ni watu wake, sehemu ya Bwana ni watu wake. Hata sisi ni watu wake, ni sehemu ya Bwana majeshi. Si ni sehemu ya Bwana.
Amen. Yakobo ni kura ya urithi wake.
Yakobo ni ulisi wake, kanisa ni ulisi wa Mungu.
Amina.
Haleluya.
Alimkuta katika nchi ya ukame
Mekuta katika nchi ya ukame, nchi ya ukame, magonjwa, mateso, umaskini na tabu, kudharauliwa, fedheha zote za kwako, dharau zote, wewe ndio mahali kama shimo la takataka, ndiko amekukuta mahali hapa.
na katika jangwa tupu litishalo.
Jangwa tupu la kutisha la mauti na mateso na tabu na ukame, ndiko huko Mungu amekukuta huko. Oh, kitu gani kinaenda kutokea sasa?
Alimzunguka akamtunza.
Anakutokea Mungu akakutunze katikati ya jangwa na kudharauliwa, akuzunguke na kukutunza katika jina la Yesu.
Akamhifadhi kama mboni ya jicho.
Anakuhifadhi kama mboni ya jicho lake, anakulinda wewe Mungu.
Amen.
Mboni ya jicho inaangaliwa sana, inatunzwa kuliko kitu kingine chochote.
Mfano wa tai atatayarishaye kioto chake na kupapatika juu ya makinda yake.
Ndio. Ndio.
Alikunjua mbawa zake akawatoa, akawachukua juu ya mbawa zake.
Ya mpigie Bwana makofi. Kwa andiko hilo tunapona. Kwa andiko hilo tunapona. Akamchukua kama tai, kama kwenye kiota chake, akafika mahali pale kama tai anapotamia viota vyake kwenye kiota, akawafunika, alafu akawatwaa, alafu akaondoka navyo. Oh, amekutoa kwenye shida na kwenye tabu, kwenye ukame, jangwa la kutisha. Leo anakutoa kwenye jangwa la kutisha, anakuweka mikono mwako na kulinda kama mboni yake. Lakini kama itosha, anakuja kama tai, anakufunika na kukuzingira. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Hallelujah, hallelujah.
Amen.
Mstari wa 5 na wa 6 pale, nisomee 5 na wa 6 pale. Mungu anasema usiogope.
Amen. Mstari sura ya 62 mstari wa 5. Wametenda mambo ya uharibifu, hawawi watoto wake.
90, turudi 91.
Amina.
91:5, turudi kule kule. Pale andiko mama, sura mama ya maisha yetu.
Amina. 91:5. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala uwele uharibuo adhuhuri. Ijapo watu 1000 waangukao ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki.
Inatosha. Ayubu 19, Ayubu 5:19.
Amina. Ayubu 15 mstari ule wa 9 tasoma. Je, wewe wajua neno lipi ambalo sisi hatujui? Nawe wafahamu nini ambalo halimo ndani yetu? Mwenye mvi na walio wazee.
Ayubu 5:19.
Amina. Ayubu
19.
5:19 tasoma. Yeye atakuokoa na mateso sita, naam hata katika saba hapana uovu.
Mateso 6, hapana, ngoja tuongeze yawe 7.
Amen. Yeye atakuokoa na mateso sita, naam hata katika saba hapana uovu utakao kugusa.
Yaani anasema kwa katika si hapana, ngoja niongeze na la, yaani anakuongezea na la saba.
Maka sita itoshi. Wiki zima nataka achilie ulinzi. Haleluya.
Wakati wa njaa atakukomboa na mauti, na vitani atakukomboa na nguvu za upanga. Utafichwa na mapigo ya ulimi, wala usiogope maangamizo yatakapokuja. Wewe utayacheka maangamizo na njaa, wala hutawaogopa wanyama wakali wa nchi. Kwani utakuwa na mapambano.
Yatosha, yatosha.
Amen.
95 Zaburi 91 mstari wa 5 anasema hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitao gizani, wala uwele upitao. Lakini mstari ule wa 7, japo watu elfu waanguka ubavuni pako, na 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia, ila kwa macho yako utawaona tu pale. Mstari wa 9, kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio, umemfanya aliye juu kuwa makao, mabaya hata kupata wewe. Pale kinachozungumziwa pale ni kwamba usiogope. Lakini kwa nini utaogopa? Kwa sababu Mungu amekufunika na mbawa zake.
Amina.
Kutoka pale tumesoma Kutoka 30 na ngapi pale tumesoma mstari wa 9, ametufunika na mbawa zake, ametuzingira na anatuokoa. Kwa pale mstari wa 5 sema usiogope. Hataogopa kwa sababu Bwana. Kwa nini hataogopa? Kwa sababu sio sisi tunaishi sasa, ni Kristo. Kwa sababu tumefunikwa na mbawa zake, tumezingirwa na mbawa zake, tumekimbilia kwake kupitia maombi haya. Hauko mahali pa salama, umeingia kama kuku, kama vifaranga vilivyoingia kwa kuku mama yao, wanaingia ndani, vinajificha na kwa salama. Mishale yote haitawapata watoto wale bila kumpata mama. Sasa Mungu wetu sisi tunaingia ndani yake, mishale inayorusha yote haitakupata wewe, inakukuta Bwana wa majeshi amesimama, kwa sababu unakula naye, unamwabudu, umemtolea sadaka, umemtolea michango, unakuja kila siku kanisani, lazima kuatamie na mishale yote inakutana na Bwana na ngao ya imani, na ngao yako ya imani inakuwa ni ulinzi na usalama katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunapoomba Bwana, kutafuta Bwana katika maombi haya, Ayubu anasema atakuficha na mapigo ya maneno. Haleluya.
Amen.
Tunakwenda kufichwa na laana zote na giza zote na uchawi wote. Bwana ametufunika, Bwana ametuficha. Watakapokuja mwaka huu giza na uchawi wote, kwa sababu Bwana amekuficha, hawatakuona katika jina la Yesu Kristo hai. Wakikutafuta wasikuone katika jina la Yesu. Wachawi wakiruka wasikuone katika jina la Yesu.
Amen.
Ukisafiri kokote mikoani, ukilala popote, tukachezeka, mama yako anamuona Yesu. Wanasema huyu mama mchawi, kumbe nimezingirwa na Bwana wa majeshi katika jina la Yesu. Utakapokuwa kwenye biashara ukafunikwe na ukazingirwe na mkono wa Bwana, atakuokoa na mapigo ya ulimi ya adui. Kuna maneno ya adui mabaya ambayo yanatamka juu yako, lakini Bwana anasema atakuokoa, Bwana atakulinda. Haleluya. Sijui kama mnanielewa. Chukua haya na usimame nayo katika mwaka huu, itakuwa hivyo na utakuwa salama. Ukiyabeba hayo utakuwa salama. Uone uwepo wa Bwana, uone uwepo wa malaika, Bwana akitembea, Bwana akishuka katikati yako kupitia hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya.
Bwana atakuwa kazini, wakikutafuta Mungu aweke uzito katikati yao. Wakikukimbilia Mungu aweke uzito. Yaani wakeshe usiku, nyumba hiyo iko hapa, nyumba yako iko hapa, wachawi wanakuja, ubaki tu hapa mchana mchana. Tunakwenda, tutakukamata, tutakuua. Ni kazi ya Bwana.
Amina. Amen.
Haleluya. Wewe umelala, unaangalia tu, unalala tu.
Haleluya. Maana malaika mmoja anakutangulia mbele, mmoja nyuma, alafu nalindwa mahali pale. Wanakamata, oh, unasema mchungaji mpata wapi? Hujaona wakati wana wa Israeli wametoka kule Misri wanapita katika bahari ya Shamu, walipoingia katikati ya bahari, katika kitabu cha Kutoka 25 pale, Kutoka 14:25, Mungu akaweka Wao wewe utakuwa salama, unasonga mbele, unatembea, unaenda mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Katika ngapi pale? Katika 7:9 pale utawaona wataanguka watu 1000 bavuni pako, wewe uko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Utakuwa salama. Hujasoma habari za Nuhu? Watu waliweza kuweza kuingia mahali pale, watu wote wakaangamia. Watu ambao wana Mungu kabla tatizo halijatokea, Mungu anawapa mipango ya maisha ya kuishi na kutengeneza maisha yao ya usalama wa baadaye, ya rohoni na ya mwilini. Mungu alimjua Nuhu kwamba kuna hatari na janga la mauti la kutisha litakalotokea dunia nzima, akamwambia, lakini wewe nitakulinda, utakuwa salama, nitakutunza, nitakufunika, siwezi kukuacha uweze kuangamia. Tengeneza safina. Katika dunia yote ikaangamia, dunia yote ikaangamia. Mtu wa Mungu akawa ndani, wakati wanakula, anasema waangukao 10,000 wanaanguka hapo, wewe unakunywa kahawa, wewe unakaanga samaki wa mtela, wewe unaendelea, maisha yanaendelea vizuri, maana bajeti yako inamhusu Bwana, maisha yako yanamhusu Bwana, unaishi kwa mkono wa Bwana. Nuhu yuko ndani ya safina, wanakunywa vikombe kacha kacha. Baba tusaidie. Haleluya, ibarikiwe. Leta kahawa. Watoto mmekula, kula chochote mnachotaka mahali pale, wako ndani ya safina. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maombi haya na kuombea kwa Bwana, janga lolote litakalotokea na dunia, ikiwa korona, ikiwa nini, lisikupate kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana weke mpaka kati ya magonjwa na adui na giza kwa wana wa Mungu hasa na maombi. Maombi haya yakakutenge matatizo ya dunia hii. Ikiwa unakufa kwa magonjwa ya tabia aina mbalimbali, wewe ukaishi ukawe salama, wewe ukawe mzima kwa jina la Yesu, kwa ajili ya maombi haya, kwa sababu umemsikia Bwana. Na kama kuna tatizo, Bwana akupe maarifa jinsi ya kuishi katika dunia ngumu na ya shida, dunia ya mauti na mateso na tabu, akupe maarifa katikati ya shida na tabu, ukawe salama, ukabarikiwe. Wakati wanalia na shida wanaanguka maelfu, wewe hapo ndipo unabarikiwa mbele za Bwana, unamtukuza Bwana kwa matendo makubwa. Sema amen. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Mungu atakulinda na hayo yote na mapigo yote na hatari yote. Mungu ataweka hiyo mipaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hujaona habari za wana wa Israeli kule Misri, kule Goshen, piga mapigo yote si na nini kule Goshen, Mungu aliweka mpaka. Yale yanawapata watu wa Misri hayakuwapata wao, hayakuwagusa wao, aliwekea mpaka kwa sababu ni watu wa Mungu. Kwa akaweka ulinzi, akaweka vitu mbalimbali pale, wakaangamia watu wengine, wakapata mateso na kila mzaliwa na vitu mbalimbali, wakaweka mpaka mahali pale, hakuna kuguswa, wenyewe wako salama. Tafika wakati wewe unateseka saa hizi, tafika wakati umemuomba Mungu, watu watakapokuwa unalia, wewe utakuwa unacheka, unamtukuza Bwana kwa usalama zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sisi ni wana wa Mungu, ni zaidi ya rohoni. Naomba katika maisha yako iwe Goshen, Goshen, Goshen. Goshen ni mahali gani? Ni mahali matatizo na mapigo ya Mungu na ghadhabu ya Mungu na mapigo ya mapepo hayafiki pale. Mji wako uwe Goshen, biashara yako iwe Goshen, afya yako iwe Goshen. Sema amen yenye nguvu. Unaposema amen yenye nguvu, mambo yanatokea hayo katika jina la Yesu. Pendo, umepiga maombi, naomba Mungu akupige alama. Akupige alama ya Mungu kwamba wewe ni chombo cha Bwana. Pandishe viwango, sio mtu wa kawaida. Kabinti uko piga maombi sawa sawa, unakula alama. Unajulikana mbinguni na duniani. Watakutambua, watakuelewa. Ezekieli 9:4. Ezekieli 9:4. Kuna mapigo yanapita, vitu mbalimbali vinapiga.
Mbalimbali mnapita kwamba iweze kukupiga, lakini Bwana atakusaidia. Nisomee pale.
Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya miji nyuma yake, mkapige, jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma. Waueni kabisa wazee na vijana na msichana na watoto na wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yoyote mwenye hiyo alama. Tena anzeni katika patakatifu pangu. Basi wakaanza kwa wazee walioko mbele ya nyumba.
Hebu rudia tena, maiki yako inakatakata. Rudia, soma vizuri tu.
Amina. Nitaanzia mstari wa 4. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, akatia alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Na hao wengine
Au watu ni watu gani? Ni watu ambao wana maombi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya. Au ni watu wenye maombi, nasema wapigwe alama. Kisha pigwa alama hao, kusiwe na madhara juu yao wote ambao wanautafuta uso wa Bwana na kulitia jina la Bwana. Naona hapa ameni itakuwa ndogo kama uombi ombi, unaweza kukuta una alama alama sana hapa.
Amina.
Unaweza kukuta umealama unapita, kama angepita hapa, upita hapa, ukuta umefunga siku moja, siku ya pili uliacha, siku nyingine ulifunga ulishia katikati, itakuweka alama, baadaye ukajitahidi kwa neema tu, ngoja tumtie alama, ilikuwa usipone. Kuta mwingine anapiga maombi, piga maombi, hajapata hata moja, piga alama.
Amen.
Mwingine ndo mvivu mvivu, kazana upigwe alama.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Asema kaweke alama pigo linalokuja. Nataka kuzungumza nini? Watu wote ambao wamemkimbilia Bwana kwa maombi, Mungu atafanya ushirika pamoja nao, atakuwa pamoja nao, na anakwenda kuweka alama kwenye nyumba zozote ambazo ziko na alama na uhusiano na Bwana. Anaenda kuweka alama mahali pale, na atapokuja mahali pale anaikuta ile nyumba ina alama ya Bwana wa majeshi aliye hai, ina alama ya maombi ile sio ya kawaida. Anapita mahali pale, badala ya pigo anaachia baraka, na inakuwa baraka na ulinzi katika jina la Yesu. Hujaona wana wa Israeli walipokuwa wamemchinja mwanakondoo akapaka katika milango ya madirisha na milango, wewe mpaka mahali pale, wakati anapita kwenda kuhukumu na pigo la Mungu linapita mahali pale, alipoiona ile alama ya damu alipita juu ya akawa salama. Wale hawakuwa na alama wakawa wameweza kuweza kuangamia. Oh, naona katika ulimwengu wa roho kuna watu wameokolewa kwa damu ya Yesu, na damu ya Yesu iko juu yako, ni alama tosha ikiungana na maombi. Pigo lolote la dunia hii halitakupata katika jina la Yesu. Pigo lolote la dunia likitafuta uharibifu, linaiona alama, sura ya maombi, kumtafuta Bwana, hivyo madhara yote hayatakupata mahali pale, maana Bwana ameshika kukupenda na kukushikilia. Kwa hiyo unaenda kwenda kuingia katika usalama kabisa. Haleluya, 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 haleluya. Hata kama uharibifu umemwaga mahali hapa, tutalindwa salama kwa jina la Yesu Kristo hai. Tutalindwa salama. Mungu atatuma ukombozi, atatuma ukombozi kwenye mitego aliyokutegea. Huwezi kujua amekutegea mitego mwaka huu, wanataka wakumeze wakuharibie, lakini Bwana yuko kazini. Oh, matatizo yote ambayo haya unakutana nayo, maombi yako ikawe nyoka ya Haruni, na vita na mapambano ikawe nyoka wale wa adui. Unakumbuka habari za nyoka wa yule Musa na Haruni walipokuwa wamemwaga nyoka yule wa Haruni akaweka mahali pale, na wachawi wakatengeneza nyoka wao, lakini nyoka wa Musa na Haruni wakameza nyoka wengine wote. Nami nakutia kwa Bwana, maombi yako haya yakawe nyoka ya Musa na Haruni, akamezwe matatizo yoyote katika jina la Yesu Kristo hai, yakakamatwa yakashindwe. Natangaza matatizo yote yasiwe na madhara kwako katika jina la Yesu Kristo hai. Mipango yote na
Yesu. Natangaza uko salama kwa ajili ya maombi haya. Mwaka huu utakuwa sio mwaka wa kawaida. Bwana anaenda kutenda mambo sio ya kawaida. Shetani hapendi uwe salama. Shetani anakutegea mitego. Shetani anataka kumalize. Libarikiwe jina la Bwana. Bwana anataka uwe salama. Asichokipenda shetani, Mungu ndicho anakipenda katika jina la Yesu Kristo hai. Tunashinda na zaidi ya kushinda. Pokea ushindi kutoka kwa Bwana.
Amen.
Kwa maombi yako hayo, pokea ushindi katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana kutokezee, Bwana kutendee, akupiganie katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tunatangaza Mungu aiachilie nguvu, aachilie nguvu sio kawaida. Hiyo nguvu ya maombi yako yanaenda kumeza matatizo yote waliokuwekea mbele yako katika jina la Yesu. Nguvu ya maombi hiyo inaenda kuunguza magonjwa ya kipepo, ya uwele, ya tauni yaliyotengenezwa. Nguvu ya maombi inaenda kuyameza na kuyabomoa katika ulimwengu wa roho. Yale ulikuwa ugue, hautaugua tena katika jina la Yesu. Hautakufa kwa magonjwa ya kishetani ya kipepo. Bwana anaenda kunasua na kila mtego uliotegewa. Wamekutegea katika kila maeneo na kila sehemu, lakini Bwana anaenda kukuokoa.
Anaenda kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto mmoja mapepo alikuwa amemkamata, walimtegeaga siku nyingi. Toka tumboni unaweza kukamata. Wakati unazaliwa unaweza kukamata. Mama mmoja anazaliwa, mtoto mmoja anazaliwa, akaja shangazi yake akamtengenezea mtoli. Si kwa watu wa Kilimanjaro, kutengenezea mtoli. Siku hiyo ndio akaingiza mapepo ya kumfunga, hatafanikiwa maisha yake yote. Hatafanikiwa maisha yake yote. Lakini ukiingia mbele za Mungu na watu waliokoka, siri za mapepo ya gizani zinafunuliwa. Zingine hata uzijui wewe zinafunuliwa. Wamekufanyia mambo mengi, umefichika, uyajui, lakini nguvu ya Bwana ikitembea yanafunuliwa. Ulinzi wa Bwana ukianza kutembea yanafunuliwa, yanazirika mbele za nguvu za Bwana. Siri za shetani ambazo hakuna anayejua, anajua Mungu tu na shetani, zinawekwa peupe, zinawekwa wazi. Mapepo yakalipuka mbele za uwepo wa Bwana, yakatoa siri ambayo hakuna mnajua. Tuliingia alipozaliwa, tulimpikia mtoli, ndio hapo tulimkamata, ndipo hapo tulimfungaga. Kuna watu ulishafungwa siku nyingi na hujui, ulishakamatwa siku nyingi na minyororo, unatumikishwa, walishaapa kwamba hutafanikiwa, na kwenye familia yenu hutafanikiwa, na familia yenu imekamatwa, hata tokea mtu wa kufanikiwa. Wameizingira, walikukamata wakati hujaokoka na bado hujaitambua. Itategemea nguvu na iachilia. Sipoomba sana na kumtafuta Bwana, hutajua hiyo siri japo umeokoka. Mpaka uzame rohoni sana, ndio vitu japo umeokoka ndio vinaweza kuteketea na kuweza kulipuka, na haviwezi kuwa salama na havitabaki salama, na siri zote zinakuwa wazi kwa maombi ya kumtafuta Bwana. Sema haleluya.
Sema Bwana tusaidie kwa maombi haya. Siri za giza zozote hujawahi kuziona zimejificha, zitang'olewa kule kwenye siri, zitachomolewa, zitatoka. Maana mziki sio mdogo huu, maana nguvu ya Bwana inaenda kuachilia hapa vitu vyovyote vimekukwamisha, vinavyokuzuia usiende mbele, usifanikiwe. Kwenye maombi haya vitalipuka, vitaonekana, vitapiga kelele, vitasalenda, vitanyosha mikono, vitakuachia. Hata kwenye ukoo vimetesa ukoo wote, lakini kwako mwisho vitakamatwa, vitakuachia na utakuwa huru na utakomboa ukoo wako na familia. Sema amen, sema amen.
Napoongea hapa shetani anafahamu ninachoongea na roho zinafahamu ninachoongea. Naenda kushughulika. Hebu simama juu pale ulipo. Simama juu pale ulipo. Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa hiyo inawezekana wamekufunga. Wiki hii ndio kazi ya maombi haya.
Wamesema hata zaa tena, na wewe hujatambua. Wamefunga wamesema utaoa. Wamefunga wamesema ateseka, sasa unafikiri ni hali tu ya kawaida, kumbe mwenzangu ulikamatwa. Wamefunga wamesema hataolewa, atakuwa mzuri kiasi gani, hataolewa. Wamesema hatajenga, akae mjini humo, akae kupanga tu, hatafanikiwa, hatafanikiwa. Wamesha kukamata, naweza kushikilia. Wamesema kwamba hautafanikiwa. Oh, lakini mbele za maombi haya
ile roho itasalenda. Kuna moto utaachiliwa, hakuna pepo atakaye achiwa, atakaye achwa.
Kabla tujaanza kufanya maombezi makubwa, taka tukasafishe maisha yetu na mwaka wetu. Kumbuka tuko kwenye maombi hapa. Taka tukaombe wote kwa pamoja, kuombea mwaka mzima huu. Kabla sijakuombea, kabla sijakuweka mkono, kuna vitu Mungu anataka afanye, kuna mambo Mungu anataka atende. Kwenda kulitia njia ya Bwana, tunataka tukaombee mambo yote yanayotuhusu. Tukaombee vitu vyote vinavyotuhusu katika maisha yetu. Tutakwenda kuombea vitu vyote ambavyo vinatuhusu, unavyovijua usivyovijua, hewa yote unayovuta, mahitaji yote,
vinywaji vyote utakavyokunywa, dawa zote utakazokunywa. Tunaombea vyakula utakavyokula, matunda utakayokula. Tunaombea nguo utakazovaa na ulizonazo kama zina mapepo, nguo utakazonunua zozote zilizonunua za mtu mwenye majini na umevaa na kutesa.
Tutaombea nguo tunavaa, tutazing'oa hizo roho zote. Tutaombea sehemu zote unazokaa, unazolala,
kwenye ugeni, safarini, utapokuwa safarini. Tutaombea maeneo yote, magari yote utakayopanda, bodaboda zote, mikokoteni, baskeli, kio utapanda chochote, utapokuwa ugenini chochote. Tutaombea ardhi unapofanyia kazi, tutaombea maeneo unayokaa, kwenye nyumba unayokaa na kitanda unachokaa, nyumba unayokaa. Tutaombea chochote na nguo zako. Tutaombea watu utakaokutana nao mwaka mzima wote, wengine wabaya. Tutaombea ratiba zako na safari zako, utapoenda kwenu kwenye kabila yenu kule, utapokutana ndugu zote. Tutaombea mahali pote unapokaa kwenye darasa na watu unakaa nao. Tutaombea chochote unachokamata unashika. Tutaombea maneno utakayoyatamka yote. Tutaombea maneno ambayo yamekutamkia yote. Tutaombea shughuli zote zinazokuhusu kwa jina la Yesu. Na kama maeneo haya kuna maeneo mapepo yamekaa, yatakamatwa, yatanaswa, yatakimbia, yatahama, yale yote yaliyotamkiwa yataondoka. Shetarababababarabosh rimbelebekatarabasa lindorabababababash. Nyosha mkono mbele za Bwana.
Rikesekaraba.
Sema, e Bwana Yesu, nasogea mbele zako na kuomba, e Bwana, unifungue kwenye kifungo chochote walichonifungia kwa jambo fulani, kwamba sitafanikiwa. Baba, nakuomba uweze kunifungua, uweze kunifungua. Wamenifunga nisiweze kuolewa, nisiweze kuoa, nisiweze kuzaa, nisiweze kujenga nyumba, nisifaulu masomo. Wamezuia baraka, nisishike pesa nyingi, nishike pesa ndogo ndogo. Wamenipaka kinyesi, niwe na mikosi na nuksi. Wamekamata pesa zangu. Kwenye familia yangu kuna njaa, kuna tabu, kuna shida, sioni raha. Ndoa yangu imefungwa na mapepo ya uharibifu. Bwana, naomba ukanisaidie kwa jina la Yesu. Kifungo wewe, toka kwenye maisha, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Pepo wote, omba moyo pale, tunavunja roho aliyomfunga binti aliyomfunga, nafungua fungo vya wachawi kwa jina la Yesu.
Ya giza walikufungia kwenye ukoo, roho za maskini wamekamata uchumi wako, warejeshe, warejeshe roho zote, roho za giza wameharibu sura yako, wamechafua sura yako, wamekamata, wamezuia, waachie. Omba, omba, kila mmoja nione naomba. Shetani baba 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 baba, pepo wote waanze kukuachia katika Yesu. Pepo waanze kukuachia, pepo waanze kuondoka, pepo waanze kuondoka, pepo naona unaondoka, pepo waanze kuondoka, pepo waanze kuondoka. Waliokufunga kwamba maisha yako utafanikiwa, kwamba maisha yako utafanikiwa, waambie mwaka huu nafanikiwa, natoka, navunja pepo uliyemfunga miaka yote, uliyemkamata miaka yote, kwa moto naachia uwezo wa Bwana. Mungu shuka sasa, Bwana shuka hapa, Bwana shuka hapa, shuka hapa, shuka sasa kwa moto, shuka Baba, shuka Bwana, shuka Bwana, kwenye vyakula alivyokula, hewa aliyovuta, chakula, mavazi, kwenye saluni anayoenda, saluni anayoenda imefungwa na mapepo kwenye kichwa chake, wameachia mapepo kwenye saluni, kwenye saluni waliachia mapepo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwenye njia za panda. Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto unaanza kuunguza mapepo, pepo anaanza kupiga kelele. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, wanaachia mifugo yako, wanaachia mashamba yako, wanaachia uchumba wako, wanaachia kazi zako, wanaachia pesa zako, wanaachia ajira zako, wanaachia ndoa yako, wanaachia. Pepo anatoka na magonjwa, anatoka na magonjwa. Rebeseteraba. Acha kuangalia watu, omba, omba, omba. Funika macho, endelea kuomba. Tayari pepo anaondoka, pepo anaondoka, watakuachia baraka. Pepo akilipuka na kuondoka, baraka zako, baraka zitaanza kuja. Mwaka huu maisha mapya, baraka mpya. Mwaka huu utaolewa, mwaka huu utajenga, mwaka huu utafanikiwa, mwaka huu utainuliwa, mwaka ni wako. Toka pepo yoyote, pepo wa uharibifu, pepo wa uharibifu, nashusha moto wa Roho Mtakatifu. Omba, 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 moto, moto, moto ulao na kusafisha waliokuchafua, na kusafisha waliokuchafua, waliokutia giza, na kusafisha, na kusafisha. Moto wa Yesu. Malaika wako hapa, malaika wako hapa, nguvu ya Bwana iko hapa. Yesu anashuka. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Wanakuachia sasa, wanaomba, omba, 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 omba maombi ya mwaka haya. Rika baba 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 shatara baba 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 raba baba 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 shetara baba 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 lemba baba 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 baba. Endelea, sio ni watu wakiomba, sio ni watu wakiomba, sio ni watu wakiomba katika jina la Yesu. Sio ni watu wakiomba, sio ni watu wakiomba, sio ni watu wakiomba. Hebu omba kwa kumaanisha, hebu omba kwa kumaanisha. Rita baba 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 rabash yantara baba. Naiona nguvu tayari hapa, nguvu ya Baba. Omba, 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 ribaba. Nashusha moto. Bwana, shuka kwa moto, shuka kwa moto. Pepo anza kuondoka kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Sioni watu wakiomba, omba, omba, omba. Shita raba baba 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 baba. Ya! Moto! Piga, piga adui, piga adui, piga adui. Choma kwa moto, choma kwa moto. Moto ula, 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 moto ula. Walikamata, walikamata wakati unazaliwa. Chomoka! Piga! Ya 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 ya. Nguvu tayari, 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 nguvu. Piga! Mbona kujificha? Utachomoka tu. Umejificha, unamchezea, unamchezea, unamfunika, unafunika maisha yake. Piga, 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 piga mchawi, piga, piga, piga wachawi, piga, piga, piga mchawi, piga.
Moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Hebu omba, omba, omba. Nguvu, nguvu ya Bwana. Funga mlango, funga mlango kule, funga mlango kule, funga mlango, funga mlango. Sheterebaba, shetarababa, rindorabakata, shatarabakata, rambabababababa, rindorabakasi, rindorabakasi. Nguvu tayari, nguvu tayari, nguvu tayari, nguvu tayari, nguvu tayari. Uwezo wa Bwana, nasema nguvu za Bwana, nguvu za Bwana, nguvu za Bwana. Endelea kuomba. Shoka uliyemeza, tapike kwa jina la Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Waliokufunga na wafungua, waliokufunga, piga hiyo roho, piga hiyo roho, piga hiyo mchawi, piga aliyokufunga kwenye tumbo la mama, kwenye familia yako, choma moto, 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 piga, piga, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Wanakuachia, wanaachia, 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 wanaachia baraka zako, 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 wanaachia. Rudisha, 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 rudisha kwenye mikono yake, mikono yake, mikono yake, kwenye mikono yake, kwenye mikono yake, kwenye mikono yake. Shatara ba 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 ba, shatara ba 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 ba, yamba ba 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 ba, rimbo ba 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 ba, rimba ba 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 ba. Mlimfunga kwamba atafanikiwa, mna hasira naye, mnauchezea mwili huu, mnauchezea mwili huu, mnauchezea mwili huu. Mliomfunga taka kumuua kimapepo, chomoka, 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 chomoka. Ndoto mbaya, naye mkamata, naye mkamata, naye mshika kwenye ndoto, na mchukua kwenye ndoto, taka kumkamata kwa jina la Yesu. Mliyemfunga, mliyemfunga, mwachie, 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 kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu. Isekata shatara baba ramba baba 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 baba. Kuna roho katika maisha yenu ya kuzuia kwenye familia. Wewe umeokoka, piga moto, piga kwa moto, piga kwa moto, piga kwenye familia hii, toka familia pepo, pepo ya umaskini, toka kwenye familia, toka kwenye familia, piga, piga cheche moto, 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 piga, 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 piga kwa moto, piga kwa moto, nguvu ya Mungu, moto, moto, choma, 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 piga, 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 mwachie, simama nyuma yake tu, simama nyuma yake, nyosha mkono wako juu, kuna nguvu inakuachia, nyosha mkono wako, moto, pokea. Pepo ya kwenye familia yako naiua leo, naichinja leo, naichinja leo, naichinja leo, naichinja leo, naichinja, naipiga, naibomoa, kufa, potea, potea kwa moto, moto, moto. Yesu, shuka katika jina la Yesu. Sogea pale, nyosha mkono wako, rikasaka, rikasa. Sema wewe mchawi, sema wewe mchawi, unataka kula nyama yangu, unataka kuniangamiza, unaniingiza kwenye kaburi ili unizike. Siku ya leo nakupiga kwa jina la Yesu. Toka pepo, toka roho mauti, toka roho mauti, toka roho mauti. Piga hiyo roho, vunja hiyo roho, piga roho mauti. Naiteketeza, naiteketeza roho ya mauti, roho ya mauti, pasuka, pasuka, piga, piga, piga roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, mwachie, mwachie, mwachie. Aliyemfuata kwenye kitanda, unayemfuata alipolala, unayemfuatia alipolala, nienda kumchukua na kumfanya vibaya, achia moto kwenye kitanda chake, na achia moto wa Yesu, na achia moto wa Yesu.
Naachia moto wa Yesu, naachia moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Choma roho ya uchawi, choma roho ya giza, choma majini, choma uganga, choma.
Mwachilie katika jina la Yesu. Rika baba baba baba. Na kufungua walikufunga maisha yako yote. Na kufungua maisha yako yote. Walikufunga maisha yako yote. Wamekukamata maisha yako yote.
Kwamba utakuwa duni, kwamba utafanikiwa maisha yako yote, wamekufunga na kufungua
Jina la Yesu.
kwa damu ya Yesu. Lisakabakata.
Naomba endelea kuombea, ombea, ombea, ombea. Kama umepata mtu endelea kutamka mwaka mzima. Tamkia mwaka
Lisetera baba shatara baba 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 baba.
Kuna kifungo cha kipepo juu yako. Kuna kifungo cha kipepo
juu yako. Kuna kifungo kilitoka kimerudi tena. Kuna kifungo kilikimbia kimerudi ulipoacha maombi. Piga kwa jina la Yesu. Pepo mliorudi, toka! Moto, toka! Choma, toka, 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 toka! Mliorudi mlitoka, mliorudi tena kwenye maisha yake. Acha maisha yake, acha maisha yake, acha maisha yake, acha maisha yake, acha maisha yake. Rudisha chote mlichochukua cha kwake. Achia, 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 achia. Tayari nguvu hiyo inakugusa, nguvu ya Bwana hiyo. Pokea, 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 pokea nguvu ya Bwana, pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Pokea, pokea. Achia, nguvu inakuhudumia, nguvu ya Bwana, nguvu ya Bwana. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu.
Mwache, mwache, mwache. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Pokea haki zako zote. Pokea haki zako. Pokea haki zako. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Endelea kuomba tu. Biblia anasema ombea mwaka huu. Tamka kitu. Linda la makasha.
Baba, tunaomba mwaka huu mzima.
Ponya hewa yote tutakayovuta, vinywaji tutakavyokunywa vyote,
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ponya vyakula vyote kwa jina la Yesu. Shatarabakatara shandarababababababa rika sakarabash, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kifungo cha maisha cha pepo ibilisi, kifungo cha maisha, chomoka, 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 mwachie maisha yako, achia maisha yako
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Rikatarababababababa risopababa moto, moto la moto la giza, uchawi, mizimu, piga, piga, piga moto, choma chawi, kiongozi, piga, piga hiyo roho, vunja hiyo roho, vunja hiyo roho, sema hiyo roho, bomoa hiyo roho na kufungua kwa chia huru, kwa chia huru, chia huru, chia huru, chia huru, maisha yako, chia huru,
Funguka katika jina la Yesu. Funguka.
Mwacheni wana moto, mwacheni mnayemfuatilia, mliona hasira, mnayemjaribu. Kuna moto hapa, kuna moto hapa, kuna moto hapa. Mizimu yote ya mazimu ya kaburini, kwa Baba, kwa Baba, kwa Baba, piga
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Iko nguvu inashuka. Nguvu inakuhudumia sasa. Nguvu inakuhudumia sasa. Nguvu inakuhudumia sasa. Kuna kifungo
kinachanika, kinachanika, kinapasuka, kinaondoka kwa jina la Yesu, kinakuachia kwa moto. Kula moto, kula moto, kula moto, kula moto, meza moto, meza moto, meza moto, meza moto, meza moto. Tayari moto unashuka. Kuna kitu kinalipuka, kuna kitu kinalipuka,
Jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Oh Yesu, simama juu pale ulipo, simama juu pale ulipo. Shinda la baba rika batana rika. Nyosha mkono mbele za Bwana, achana na viti. Nyosha mkono mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu. No, zifuatishe maneno ya Bwana Yesu. Ponya hewa nitakayovuta mwaka mzima, ponya vinywaji nitakavyokunywa mwaka mzima, ponya vyakula nitakavyokula mwaka mzima. Ponya ye Baba mikono yangu, mwili wangu, ponya mwili wangu, ponya afya yangu mwaka mzima kwa jina la Yesu. Takasa ye Baba nguo zote nilizo nazo, zingine zimeleta mapepo kwenye maisha yangu, ziondoke kwa jina la Yesu. Ponya nguo zote, takasa nguo zote ninazovaa zitakaswe, kama zimebeba pepo ziachilie pepo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mwambie Mungu, ponya eneo la uwanja wako, ardhi yako ponywe sasa. Mwambie iponywe, ponya ardhi yangu, ponya kwa jina la Yesu. Kila kitu cha kwangu kitakaswe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kitanda changu ponya kwa jina la Yesu. Gari za abiria ponya kwa jina la Yesu. Ndege zote ponya kwa jina la Yesu. Meli na maboti na mashua ponya kwa jina la Yesu. Kila chochote ponya kwa jina la Yesu. Watu wote utakaokutana nao mwaka huu Bwana, pisha na watu wabaya kwa jina la Yesu. Mwambie Bwana, tumia malaika safari zangu zote kwa jina la Yesu. Kila maeneo nitakayoenda, kwenye mtaa wangu, kwenye mtaa wangu, kwenye mkoa wangu, kwenye mji wangu, kwenye ukoo wangu, takasa Bwana kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jambo lolote baya ambalo limepangwa katika mwaka wangu na liteketea, liteketee, teketea, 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 teketea. Ondoka, ondoa, ondoa jambo baya, ondoa jambo baya, ondoa jambo baya ambalo usilijua, ondoa jambo baya safara katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Tulinde Bwana
katika jina la Yesu. Asante, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Baba, asante Yesu. Mwaka huu ukapokee vitu ambavyo hujawahi pokea kwenye maisha yako, tena hali ya usalama hujawahi kutana nayo. Uponyaji umeachiliwa, baraka zimeachiliwa kwa vile wamemkimbilia Bwana kwenye maombi. Tukiwepo mahali hapa jioni kumkimbilia Bwana ukaonekane. Watu waliorudia tena hapa, tuendelea kuitia Bwana, sogea kwa karibu. Tutakuwa na jioni ya utulivu, jioni ya kusogea mbele za Bwana, jioni ya kutamka kila kitu, kila kitu kinachokuhusu. Utakapoendea mahali pale, kapate kuwa salama, kinacho matatizo kitakwenda kupona katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo na kwa ajili ya ibada ya siku ya leo. Mungu uliye mwema na mwaminifu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, asante kututunza na kutulinda tukiwa mbele za uwepo wa Bwana. Tuendelea na maombi, tusaidie Bwana, yale maneno yote uliyozungumza yatimie kwenye maisha yetu, tukuone Mungu mwaka huu ukatendee.